Katika ukumbi wa mkutano katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza kumeshuhudiwa zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya NIDA zaidi ya 600,000 kwa wananchi kutoka sehemu mbalimbali. Katika hafla hiyo, afisa usajili NIDA mkoa wa Mwanza ndugu Daudi Hashim Abdallah amewaasa wananchi kutunza vitambulisho hivyo kama ishara ya kuheshimu rasilimali zinazotolewa na taifa.
Ili kurahisisha ugawaji wa vitambulisho vya taifa na kuhakikisha vinawafikia walengwa kwa wakati, hivi karibuni mamlaka imebuni na kuanza utekelezaji wa mpango kabambe wa uzalishaji wa vitambulisho kwa umma, yani mass production, na hatimaye ugawaji wa vitambulisho kwa umma, yani mass issuance, ambapo leo tumekusanyika hapa kwa minajili ya kuzindua ugawaji huo wa vitambulisho kwa umma vipya vipatavyo 716,245 ambavyo vimeshasambazwa tayari na wananchi wameanza kufika katika ofisi za watendaji wa mitaa kwa ajili ya kuchukua vitambulisho vyao. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tajwa hapo juu, bado zipo changamoto kubwa nne ambazo tukizifanyia kazi kwa pamoja tunaamini tunaweza kupiga hatua katika zoezi la usajili na utambuzi wa wananchi. Changamoto ya kwanza ni mwitikio mdogo wa wananchi katika kuchukua vitambulisho vyao ambavyo tayari vilishazalishwa na kusambazwa kwa muda mrefu katika ofisi za watendaji wa mitaa. Changamoto hii imepelekea mrundikano wa vitambulisho hivyo, hali ambayo inatishia kufikiwa lengo la serikali la kuhakikisha kila mwananchi mgeni, mkazi na mkimbizi anasajiliwa na kupatiwa namba ya utambulisho wa taifa na hatimaye kitambulisho cha taifa kama zao la mwisho. Ofisi za maafisa wasajili wilaya DRO zimeendelea kufanya uhamasishaji wa mara kwa mara ili kukabiliana na changamoto hii.
Kwa upande wake, katibu tawala mkoa wa Mwanza Elkana Balandya amesema mtu kupata kitambulisho cha NIDA ni suala la kisheria na hutolewa kwa mtu aliyekidhi vigezo husika.
Ndugu wageni waalikwa, kazi ya uandaaji wa vitambulisho vya taifa inapaswa kufanyika kwa weledi, uzalendo, lakini pia kwa uaminifu mkubwa, na ninaamini kwamba watendaji na watumishi wa NIDA kwa ujumla wamekuwa wakitekeleza hayo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana. Ndugu wananchi mlioko hapa na wageni wote ambao mmealikwa katika tukio hili, tunatambua kwamba mlengwa katika zoezi hili la kukabidhiwa kitambulisho cha taifa ni mwananchi wa Tanzania, lakini pia tunao wageni wakazi ambao wanaishi nchini kwa vibali maalum pamoja na wakimbizi wenye vibali maalum na sio vinginevyo. Hivyo baada ya zoezi la kuandikishwa, vitambulisho rasmi vinatolewa na ndio shughuli iliyotukusanyisha hapa leo. Hivyo ni jukumu letu la kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba vitambulisho ambavyo tutakavyopewa tunavitunza ili vitumike kwa mahitaji mbalimbali pale vitakapokuwa vinahitajika.
Naitwa ndugu Samuel Temu, afisa usajili wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza. Leo hii tumeona tumezindua zoezi la ugawaji wa vitambulisho kwa mkoa wetu wa Mwanza kupitia katibu tawala wa mkoa. Nimesimama hapa ili kuiwakilisha wilaya yangu ya Magu kama afisa usajili wa wilaya, na nitoe kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza na wilaya ya Magu ambao kwa kipindi hichi sasa vitambulisho vyao ambao kwa muda mrefu walikuwa wakivisubiria vimeshafika. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kwenda kuchukua vitambulisho vyao. Kumekuwa na changamoto ya baadhi ya wananchi kutofika katika maeneo yao ya waliojisajilia kwa maana ya ofisi za kata kwenda kufuata vitambulisho vyao, sababu hili zoezi ni zoezi la awamu ya pili. Kwa sababu tulishagawa vitambulisho kwa awamu ya kwanza, tumeona kwamba vitambulisho vile vingi bado vimejirundika kwenye maeneo yao ya kata. Kwa hiyo ifike kipindi sasa wananchi kwa nafasi zao waende kule wakachukua vitambulisho hivyo ili waweze kuwasaidia.
Miski Abubakari, COK TV, Mwanza.